Lakini hapa nataka niunganishe na lile lilolisema CDF la chuo cha kivita. Anasema hicho chuo kipo lakini hakionekani. Sasa serikali iko pamoja nanyi, kama kutatakiwa maboresho ya hicho chuo, kwa sababu nakumbuka mara moja nilibahatika kubebwa kwenda Jordan na Rais Kikwete, na tulikwenda kuangalia eneo unalolizungumza, na tulipokwenda kule tulifaidika sana. Tuliona jinsi wenzetu wanavyokuwa na mji mzima wa mafunzo ya kivita. Kwa hiyo jinsi uchumi unavyoruhusu, tutakuwa tayari kuwasaidia kujenga mji huo ili wanajeshi wetu wawe wazuri kwenye medani. Na kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu Tanzania tunategemewa. Tuko kwenye jumuiya nyingi, na jumuiya zote treaty zao la kwanza ni kuangalia ulinzi na usalama. Na kunakochafuka Tanzania mara zote tunakuwa kwenye zile standby force zinazokwenda kwenye ulinzi wa amani. Kwa hiyo tunahitaji chuo cha aina hiyo, na serikali itakuwa tayari kutoa ushirikiano wetu ili chuo kifanye kazi inayotakiwa. Lakini tunapozungumza chuo cha vita, sasa hivi duniani tunapigana vita za aina tatu. Tunapigana vita hiyo ya medani kwenye field, lakini kuna vita ya kimtandao ICT, lakini pia tuna vita ya kiuchumi. Kwa hiyo whether ni chuo hiko au chuo hiki, vita vyote vitatu vifundishwe kwa mapana yake. Kwa hiyo nilikuwa nitoe rai hiyo.